Mimi leo nitakuwa nao, niwasikilize mmoja baada ya mwingine, ili nitakapowaachia basi pawe ni mahali ambapo ni mwelekeo wa njia ya Wizara ya Ardhi kwenye kuondoa migogoro ambayo siyo ya lazima. Sioni sababu kupandisha majina matatu kwenye kiwanja kimoja. Sioni. Sioni kabisa kabisa. Na tumeanza kushughulika nalo Dodoma. Karibu watumishi si chini ya 50 wako ndani, wanajieleza huko polisi na maeneo mengine ya utoaji haki. Kwa nini wanawachanganya Watanzania hawa? Kiwanja alikiomba yeye, alafu mtu mwingine anakuja anasema kwa sababu ya fedha zake tu anataka kudhulumu mwananchi huyu wa kwanza ambaye alikiomba kwa nia ile ile ya kuwekeza katika ile ardhi. Lakini pili, ucheleweshaji wa utoaji wa hati. Leo hii tunapozindua hii kliniki kwa nchi nzima, ni maelekezo kwa makamishna. Baada ya miezi mitatu nikija Mwanza nikakuta mtu ana hati iliyokaa zaidi ya kipindi nilichokizungumza leo, na usafisha mkoa. Tuko pamoja? Wananchi anapoomba, kwanza ukichelewa sana muomba hati hazizidi siku 14. Hizo ni za kisheria kabisa.
Mheshimiwa, mimi nimedhulumiwa kiwanja changu. Kuna mtu ni wakili Joseph Mugabe amevamia kiwanja changu, na akiwa anafahamu kwamba kile kiwanja ni cha kwangu. Kile kiwanja kilikuwa cha marehemu mume wangu. Akawa kuna mteja wake alikuwa anaitwa Nicholas Elias Nicholas. Aliwahi kufungua kesi mwaka 2017 akishtaki halmashauri ya Ilemela pamoja na marehemu mume wangu. Ile kesi ilienda mpaka mwaka 2022. Yeye wakili yule akaiomba mahakama iondoe lile shauri ipeleke mahakama kuu. Kwa hiyo shauri likaondolewa, mimi nikakaa nikisubiria wakafungue hiyo kesi mahakama kuu. Wakati huo mume wangu ameshafariki tayari. Lakini cha kushangaza, mwaka jana mimi nikiwa kwenye harakati za kupata kibali cha ujenzi, yule bwana, yule wakili wa yule aliyekuwa ameshtaki halmashauri ya Ilemela akawa amejenga kwenye kile kiwanja. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi ni mjane, hali yangu ya maisha sio nzuri. Yule wakili anatumia pesa yake na elimu yake kuninyong'onyeza mimi mjane. Naomba ofisi yako inisaidie. Nimeshamuona mkurugenzi Bwana Kibamba amenisaidia, kuna hatua ambazo ameshafikia. Lakini mheshimiwa, nilivyosikia kwamba kuna kliniki hapa, mheshimiwa, nimeona kwamba nije nijielezee na wananchi wanisikie na wewe unielewe. Inakuwaje mtu amevunjiwa mara ya kwanza alafu amejenga tena, na wakati huo akiwa amemshtaki mfanyakazi wa halmashauri? Hiyo jeuri anaipata wapi, Mheshimiwa Naibu Waziri, kama sio kiburi cha pesa na elimu yake? Sisi wanyonge tutafanyaje? Tutaenda wapi?
Yaani pakavunjwe leo leo, yaani kabla hujaondoka pawe pamevunjwa, alafu mahakamani akatushtaki aone.